30 zijazo zikiwa zimesalia siku 26. Lakini kuna swala limeibuka pale ambapo Violet Auma alipomuuliza mwakilishi wadi swala la vitambulisho, na ni swala ambalo pia bado linajitokeza katika eneo la Vihiga ambapo maelfu ya vitambulisho visivyochukuliwa katika kaunti ya Vihiga huenda vikaathiri ushirikishi wa Kenya katika swala hilo, hususan vijana katika uchaguzi wa mwaka 2027. Mwakilishi wa kike kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala amewaomba vijana kuchukua vitambulisho vyao na kujiandikisha kuwa wapiga kura ili wapate fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka. Aidha, aliwataka machifu na manaibu wao pamoja na wazee wa nyumba kumi kusaidia katika usambazaji wa vitambulisho kwa haraka. Aidha, alisisitiza kuwa vijana wa kisiasa ndani ya chama cha ODM wanapaswa kuheshimu kinara wa chama hicho Oburu Odinga.
Bali Wakenya wote kwa hizo areas nimetaja, alafu pia tunaanza
Tuko na Aseyo Judith, yako wapi?
Madamu yetu Adagala, tulianza wewe na safari.
noble exercise ya kujisajili na.
Vitambulisho zimekaa kwa ofisi kule Sabatia, na nyinyi mkiendelea kucheza, mimi mwenyewe nitatembea na hizo vitambulisho nikigawa, mchukue hizo IDs. Nataka tujihami, na hiyo ndio bunduki na risasi. Mkichukua kitambulisho ni bunduki, kukata kura ni risasi. Wakati tunasema tu haya haya haya, tufyatue, tunafyatua, tunajaza kikapu ya Adagala, tunajaza kikapu ya William Samoei Ruto.
Bustani ya kumbukumbu.